Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
I will not sign the 2024.
Unajua Kasongo na shetani ni kitu kimoja. Ni watu ya giza.
Kasongo, mbona bei ya mafuta Uganda iko chini kushinda hapa kwetu?
Ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda.
Shut up. Na si ni wewe rais unafaa kudeal na hao makatel, ama unataka turudi maandamano?
Kama mtu anataka maandamano, aanze na yeye mwenyewe, bibi yake na watoto wake wakuje kwa maandamano.
Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Na Riggy G alituambia tukoona nikaa kojaba.
Mimi siongeagi tu namna hiyo. Juzi nimesema mafuta itaongezwa shilingi 40, kweli ama uongo? Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper.
Shida inasumbua hii nchi ni wizi kila kona.
Afadhali jameni tubadilishe sheria ikue wizi ni legal. So that kila mtu aibe yake kidogo kidogo.
Salale.
Yaani hapa Kenya kuna project inaweza fanyika bila wizi.
Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu.
We.
Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion.
Uniwekelea mambo ya uongo. Uniwekelea mambo ya uongo.
Inaonekana Kasongo ameshindwa na kazi, tukisema one term asilalamike.
Kuna rais amewahi enda term moja Kenya.
Huyu atakuwa wa kwanza.
Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana.
Venye Kasongo amelemewa.
Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti.
By the way, na nini ilifanyikia wale watu walinda tumbo?
Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka risk.
Huyo mtu mimi naona wewe Duale, andikisha hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali.
Mimi nakwambia kama baba bado angeishi, 60% of this government ingekuwa ODM.
Leo hata nikiwaona hivi. Hata nikiwaona hivi tu najua tu ni njaa tu inawasumbua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.